Naona vijana wengi wameshaanza kuchangamkia fursa hii. Ni baada ya Zuchu kuandika mazito katika mtandao wake wa Instagram. Na nadhani taarifa aliyoandikia wale followers wake wa GPG, nikiwa na maanisha Good People Gang ya. Kwa hiyo alifanikiwa kuandikia au mashabiki wake wa Instagram kwamba right now yeye na Diamond hawako pamoja. Lakini hii ni baada ya tukio la siku ya jana, tukio la birthday ya Mama Dangote MD. So ni baada ya Diamond kuonekana yupo na ukaribu sana na AALYAH, na AALYAH kipindi cha nyuma ilikuwa inasemekana kwamba ana mahusiano na Diamond. Ya, walikuwa wana mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia na AALYAH siku ya jana ndo alikuwa amesimamia birthday nzima ya Mama Dangote. Lakini pia kuna baadhi ya klipu ambayo nilibahatika kuisikiliza. AALYAH wakati amepanda pale jukwani akatoa zawadi, wakati anaondoka Baba Levo akamuita shemeji. So haya yote huenda ikawa ndo sababu ya Zuchu labda kukasirika na kuandika huu ujumbe. Lakini pia sina imani sana na Zuchu kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuandika jumbe kama hizi mara kwa mara, lakini ndani ya siku mbili tatu unaona mahusiano yanafanyaje, yanaendelea. Ni mtu fulani hivi ambaye bado hajawa na moyo mgumu wa kisanii, yaani kiujumla kwamba hata ukimkorofisha tu katika Instagram yake kukujibu ni kitu cha kawaida, kukublock faster pia ni kitu cha kawaida. So huenda ni hasira tu zikiisha na atarejea. Lakini pia bad news ni kwamba Zuchu ana ujauzito. Kwa hiyo ni kwamba akiachana na Diamond Platnumz ataenda kuwa single mother. So hayo ni maswali ambayo pia tunafanyaje, tunajiuliza. So hayo ndo mambo ambayo yalikuwa yamejiri kutoka kwa Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu kuandika ujumbe mzito ambao nilikuambia. Aliandika, mimi na Diamond Platnumz sasa hivi tumeachana na right now nipo kwenye mchakato wa kufanyaje, wa kufuatilia talaka. Maneno mengi aliandika. So ukiingia kwenye Instagram ya Zuchu unaweza pia wewe mwenyewe ukayaona. So hayo ndo yaliyojiri na ndo habari ambayo ina trend mtandaoni kwa siku ya leo. So jina langu mimi hapa ni Crown Prince ya. Lakini pia hii hapa pia ni Msangi Technology. Asante sana. Bye bye next time.